Unakumbuka vizuri tulikuwa tunakufahamisha kuhusiana na habari za mwanaharakati Godlisten Malisa mara baada ya kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kuendelea kuweza kutoa taarifa ambazo si za kweli. Sasa basi, mwanaharakati wakati akiwa anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi katika sehemu ya kule Kilimanjaro, wakati jeshi la polisi likiendelea kumshikilia Godlisten Malisa, mwanaharakati wa wakurugenzi wa GH Foundation katika kituo kikuu cha polisi Moshi mkoani Kilimanjaro, msemaji wa taasisi hiyo James Mbowe amedai kuwa mwanaharakati huyo amepata changamoto za kiafya akiwa kituoni hapo. Malisa alikamatwa siku ya Juni 6 mwaka 2024 muda mfupi baada ya kesi aliyokuwa inamkabili yeye na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa, Malisa alisafirishwa kwenda Moshi na alipofika saa 3 usiku aliingizwa kituoni moja kwa moja na kuhojiwa hadi saa 7 kamili usiku na mpaka jioni alikuwa hajapewa dhamana. Mwananchi walimtafuta kamanda wa polisi mkoani hapo kwa njia ya simu Simon Maigwa. Akizungumzia swala hilo amejibu kwa ufupi kuwa yupo kwenye ziara ya katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na kukuta na kisha akakata simu yake. Dada yangu, nipo kwenye msafara wa katibu mkuu wa CCM. Hayo ndo maneno alikuwa ya kamanda huyo. Akizungumzia kukamatwa kwa mwanaharakati huyo, Mbowe amedai Malisa alikuwa kituoni hapo amepata changamoto ya kiafya akipata shida ya kupumua na kulazimika kutumia dawa za kumsaidia kupumua. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya huyu mwanaharakati kuweza kukamatwa siku hizo ambazo alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kuweza kuendeleza kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili yeye na meya wa Kinondoni pale Boniface Jacob ambaye inasadikika kwamba baada ya kufika pale huku akiwa amechelewa, Malisa aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi na kisha kupelekwa kule Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kuendelea na kesi zake na kuhojiwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.